Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ni siku nyingine nzuri, tunamshukuru Mungu. Tumepata mwaliko wa kula chakula cha mchana kwa mwanafamilia wa Nitetee Foundation ambaye amekuwa ni mdau wetu mkubwa sana, Anna Akio. Na hapa ni nyumbani kwake, tutakwenda kuonana naye na ametamani kula leo na watoto wetu wa Nifo Hope Center. Thank you very much. Karibu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Tutu.
Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge, the voice of the less, the voice of the less, privilege, privilege. Wenye maumivu wape moyo, hata walemavu uwapende, wana mahitaji
Mungu wetu utubariki sisi na chakula chetu, tupate nguvu za kutumikia vyema. Amina.
Mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, watoto wetu wamefurahi, wamekula, wamekunywa, wamecheza na sasa tunaelekea ukingoni ili watoto waweze kurudi nyumbani kujiandaa kwenda shule kesho. Niko na mwanafamilia ya Nitetee Foundation Pendo. I mean Anna. Si kwa nini nakuita Pendo? Nina mawazo ya Pendo yule ambaye namtafutia hela ya nyumba. Sasa sijui kwa nini nimekuita tu Pendo. Anyway, Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Yaani uliona kile chakula ulicholeta, vinywaji ulivyoleta, vitu ulivyoleta havitoshi tena mpaka watoto waje huku.
Jamani, nilipenda tufurahi pamoja na watoto wangu. Hii inaitwa Back to School, kwa hiyo wafurahi tu nyumbani.
Hii inaitwa Back to School na amesema alitamani watoto wafurahi naye nyumbani. Unaendeleaje na shughuli zako za biashara?
Naendelea vizuri, nashukuru sana, naendelea kupata wateja na nawakaribisha pia wateja wengine waendelee kujitokeza wapya.
Hivi nikuulize, katika kile ambacho tuliongelea kidogo kuhusiana na biashara yako, kuna mtu yeyote aliyekutafuta au kuna chochote ambacho umeona kizuri labda?
Nimeona watu ni wengi sana walionitafuta, wanaoulizia, wanaotaka tufanye biashara. Kwa kweli nimevutiwa sana na nashukuru sana, nikushukuru wewe ambaye umenipromote kwa namna nyingine jamani.
Jamani, mimi kwa kweli nimekuwa mimi nikwambie kitu Ana. Mimi niko hivi, siwezi kuposti kitu kwenye page yangu ya Instagram nikamwambia mtu anunulie bando. Lakini pia sijawahi kama nikikurekodi au umekuja hivyo umenisaidia. Hii inaitwa win win. Mimi na kuwin wewe, watoto wangu wanakula, wanaishi, na pia sikuwa nimekuomba, ulileta mwenyewe. Sasa na mimi kwa sababu nina nafasi hii ya kuongelea kile unachokifanya, hakika nakwambia hii ni ndani yangu mimi. Mtazamaji, ninafurahi kitu kimoja kwamba dada huyu alikuja kwetu, ametuletea chakula, lakini pia tulivyosikia biashara yake anafanya biashara ya magari, tukaona na sisi pia tuwaambie wale watazamaji wetu. Lakini ukweli anauza magari na anauza magari ambayo yako kwenye hali nzuri, na we kama una gari yako unataka kuuza ili usigalalizwe, mletee yeye. Atakupa bei ambayo ni nzuri inayofanana na gari yako, au utachagua. Hebu jieleze mwenyewe bana.
Yani kama vile wewe, yani unaelewa bei inayofanana na gari yako, lakini pia ukihitaji gari kwangu nitakupa gari nzuri ambayo haikusumbui Na ambayo sio ya ujanja ujanja. Kwa kweli mimi sina ujanja ujanja kwa sababu najua kuna kesho na kesho kutwa tutakutana. Kwa hiyo karibuni sana sana na Flora nikushukuru kwa namna ya pekee. Sina shukurani yani zaidi ya kukuombea. Na nashukuru yani ni wachache wenye moyo kama wewe, manake sijui hata nisemeje, ngoja niishie tu hapo niendelee kukuombea.
Kuna mmoja nimeposti leo kwenye ukurasa wangu wa Instagram nikaandika ninaomba basi mwenye chochote, nilikuwa naomba trip 6 za mchanga za mawe, nikawa nimepata trip 6, nimepata 5, lakini nyingine nikapewa na Rama huyu niliyekuja naye. Alafu nikaposti nikasema, Rama mdogo wangu, Mungu akubariki sana kwa hiki ulichokifanya, bla bla hivyo. Akatokea mtu akaandika, Flora basi punguza drama, tumechoka. Kwa hiyo mimi nasema tu kama uliandika hiyo message au uliye comment, mimi nakwambia nimekusamehe na mbinguni pia umesamehewa. Anza kutafuta dhambi nyingine. Lakini dhambi hiyo uliyoifanya mimi nimekusamehe, lakini namuomba Mungu pia afanye nini? Amsamehe.
Amsamehe kwa kweli.
Sijui watu kama hawa tuwafanyeje.
Watu kama hao ni kwanza hawana akili. Mimi sijui, Mungu anisamee, lakini mimi naonaga hawana akili na hawajui hata kinachoendelea, hawaelewi. Kwa hiyo unawasamee bure, unawaacha tu kwa sababu pia hawa hawakosi.
Asante sana. Kabla sijaita watoto waje wakuage, wakuhagi, wafurahie, naomba uwakumbushe unapatikana wapi, mtu mwenye gari yake anayotaka kuuza popote huko Tanzania popote au huko nje, unataka kuuza gari ya mzazi wako au unataka kumnunulia mzazi wako gari, mpigie simu. Sasa atatuambia namba zake na anapopatikana, ili wewe unayetutizama uweze kumpigia na uweze kufika ofisini kwake ikiwezekana.
Mimi napatikana Mwanza, karibu na hii na kona ya TBL. Utaona kibao changu kimeandikwa The Lord's Investment Company. Ni kampuni inayojulikana iliyosajiliwa, haina ujanja ujanja. Lakini pia kwenye namba za simu napatikana kwa namba 0752 32 05 09.
Asante sana Ana. Na pia mtazamaji wangu, kabla tujaondoka, kuna binti ambaye katika watoto wetu wakubwa tumekuja na mmoja, na binti huyu ni Samiat. Samiat amesoma kuanzia darasa la kwanza na sasa amemaliza darasa la 7. Kwa hiyo tumefikiria sasa aweze kuungana na familia yake, aendelee kidato cha kwanza akiwa pamoja na familia yake, na bado tutaendelea kumsaidia. Lakini watoto wakishakaa kwetu wao watakagi kurudi makwao, na inavyotakikana serikali inasema kaa na mtoto akiwa na shida, akiwa ndugu zake aidha wamefanyia ukatili, lakini akishakuwa sawa mrudishe kwa jamaa zake au kwa ndugu zake. Kwa hiyo Samiat leo tunamwaga, anarudi kwao ili akaungane na ndugu zake aweze kwenda kuanza kidato cha kwanza. Ni Samiat. Na Samiat leo, Samiat changamka bana, changamka. Sawa ma, changamka bana. Sawa eh? Nimeshakwambia we bado. Okay, Samiat, kidogo huwa inaniwia changamoto pale ambapo watoto wanatakiwa kurudi makwao, na kwa kawaida lazima watoto warudi makwao kwa sababu ni sheria. Na ukiangalia nimehaso wamesoma boarding kuanzia darasa la kwanza mpaka wamefika darasa la 7, na sasa hivi wanatakiwa kusoma shule za serikali za sekondari. Kwa hiyo nikaona ni bora akae karibu na ndugu zake ili waweze pia kumuona, aweze kulelewa zaidi na ndugu zake, alafu mimi nitakuwa namlea, mahitaji yake yote ya shule nitakuwa nayafanya kwa uwezo wangu mdogo nitafanya. Watoto njoni, njoni wote. Samiat wangu njoo mama. Samiat njoo. Njoo Samiat. Mama njoo. Njoni, njoni. Njoni, njoni wote. Teddy, kwa nini Samiat analia?
Anaenda nyumbani.
Tufanyeje? Kwa nini Samiat analia Shamsa? Njoo. Kwa nini Samiat analia?
Anaenda kwao.
Kwa hiyo tufanyeje ili Samiat asilie?
Asome huku Mwanza.
Atakuja kusoma form 5 kidato cha 5 na cha 6, si ndio?
Ndio mami.
Kwa hiyo tufanyeje? Tumuombee Mungu aende, si ndio?
Ndio.
Tumuombee Mungu akafanye vizuri kama alivyofanya vizuri darasa la 7, si ndio?
Ndio mami.
Samiat, Samiat, tunakupenda. Sio kwamba hatukupendi, tunakupenda mama. Na tutaendelea kukusaidia ukiwa mkoani Kagera. Tumeelewana? Unawaambia nini waliokusaidia mpaka leo Unaweza kwenda kuanza kidato cha kwanza ukiwa na familia yako.
Napenda kuwashukuru sana. Nazidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwaongezea pale walipotoa. Na mimi nazidi kuambia wasikate tamaa, wazidi kunisaidia.
Haya, njooni watoto, njooni, njooni, njooni. Haya, nyosheni Samiat mikono tumuombee. Nani anaongoza maombi? Muongoze Samiat maombi, ongoza. Sasa tumuombee Samiat ili akafaulu vizuri aje awasaidie watoto kama ambavyo mimi nawasaidia watoto, sawa eh? Haya, Davina ongoza maombi.
Mungu naomba Bwana umsaidie Samiat anapoenda kusoma shuleni. Mungu naomba umfaulishe anapoenda kusoma. Mungu naomba umnyamazishe. Mungu naomba umfute machozi yake. Mungu naomba umbariki anapoenda kwenda kwenye safari. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Semeni amina. Mbembelezeni na Samiat basi.
Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege.
Sawa. Kwa hiyo ukitoka shule unanipigia, ukiwa na shida yoyote niambie. Mimi nitakuwa nakununulia chochote ambacho naweza kukununulia cha shule. Tumeelewana Samiat? Tumeelewana?
Ndio.
Ndugu zako pia wamekukumbuka. Una miaka mingapi hujakaa nao? Si una miaka mingi hujakaa nao. Kwa hiyo nakupenda sana mwanangu.
Pia mama.
Nakupenda, nakuombea, naamini ipo siku utakuja kufanya kama ambavyo mimi nafanya. Sawa mama?
Sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice
Basi mtazamaji, watoto wamelia, wamenitoa na mimi machozi, lakini hii ni moja ya upendo tu ambao watoto wetu tunaowalea walionao, kwa sababu wote wamekuwa ni wamoja, wanapendana. Na ukiangalia Samiat alikuwa ndo kama dada. Tunaye Rahma hapa, atatuambia yeye ameona nini. Rahma, tumekula, tumefurahi, lakini mwisho tumeishia kulia.
Samiat anatuumiza, anaenda kutuacha, lakini kwa sababu anaenda kusoma hatuna namna, ila kuondoka kwake kunatuumiza kwa sababu ni dada mzuri. Mi nimekaa naye, hana shida na mtu, kwa hata mi nimejisikia vibaya kwa namna moja ama nyingine, ila kwa sababu anaenda shule, no way out, hatuwezi kuzuia kwa sababu lazima na yeye apate elimu ajikimu kimaisha.
Ana, nakushukuru tena na naendelea kukuombea na nasema Mungu akubariki. Samahani kwanza, yani watoto wamelia, baada ya furaha tena wamelia, mama yao nimelia, kiukweli tusamee.
Jamani, yani mimi mwenyewe nimelia, nimeshindwa kuvumilia. Lakini jamani, nilikuwa naomba huyu mtoto mbona anaondoka?
Ana, huyu mtoto anaondoka kwa sababu kwanza ameshakuwa mkubwa, amezidi miaka 18 sasa. Kwa hiyo kwa taratibu za kituo cha watoto hatupaswi kukaa na mtoto wa miaka zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo anatakiwa aondoke akakae na ndugu zake, lakini japo kijijini kwao ni pashida sana, ndio maana analia. Kwa hiyo sio kwamba nimeshindwa kumpeleka shule za serikali, kwa sababu nitamsomesha akiwa kwenye shule za serikali. Shida ni kwamba pale kituoni hatakiwi tena kuwepo kwa sababu ni mkubwa. Lakini ukiangalia pia nyumbani kwangu mimi pia nina watoto ambao ni wengi, siwezi kukaa naye nyumbani kwangu. Kwa hiyo ndio maana nikaona akakae na ndugu zake, aendelee kwenda shule.
Jamani, hivi na ndugu zake wako wapi jamani? Natamani hata mimi ningemweka nyumbani akakaa nyumbani. Nina wasichana kama uliowaona. Kwa hiyo Kwa hiyo
Ana asante, inawezekana.
ongea na ndugu zake wakubali jamani, tutakaa tu nyumbani pamoja.
Yaani hata leo ndugu zake nawasiliana nao sana. Yaani hata leo ana huyu msichana hautojuta. Anafanya kazi. Yaani huyu atakuja kufundisha kazi kwa huyu msichana wako wa kazi.
Hata mimi kwa kweli nipo tayari kukaa naye, kumfanyia mahitaji yote hayo ya shule ya nini, wala yani kama mtoto wangu, kwa sababu nimezoea kukaa na watoto, na kama unavyoona wasichana wamejazana humo ndani, kwa hiyo watakaa pamoja, hamna shida.
Samiati njoo. Samiati njoo. Samiati njoo. Samiati. Kuna bahati sana. Sawa eh? Anti amesema atakaa na wewe usome hapa, sawa? Kwa sababu tulikuwa tuna wasiwasi na kule kijijini yale maisha ni magumu sana. Kwa hiyo amesema utakaa naye na kuomba ile tabia nzuri niliyokufundisha uendelee nayo. Ukija hapa kuna wasichana wengine wafundishe kama ambavyo nawafundishaga wasichana wangu wa kazi. Tunaelewana? Dada wa kazi kule nyumbani akija, si wewe ndo unamfundisha? Wewe ndo unamwambia huko ndani kuna glasi ngapi? Unamwambia kuna sahani ngapi? Kwa hiyo ukija hapa kwa huyu dada na yeye pia ufanye hivyo hivyo. Ni mtu ambaye niko naye karibu, kwa hiyo tutakuwa tunaonana, na usije kututembelea kabla hujaaga. Na usiage mara kwa mara kuja kututembelea mpaka uage na anipigie nikwambie njoo. Sawa mwanangu?
Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege. Wenye maumivu wape moyo, hata walemavu uwapende, wana mahitaji maishani mwao, wasaidie. Oh, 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 oh. Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege. Chakula hatuna, tule wapi? Shule tusomi, tufanye nini? Magonjwa mengi tunakwisha. Msaada wako muhimu sana, shukrani ninatoa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo.
Lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.